Sisi wamachinga kwa umoja wetu tumeamua kuliita hili jina la JPM kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais katika utendaji wake wa kazi, na kwa ajili yeye, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameamua kujipambanua kwamba yeye ni machinga, na sisi kama wamachinga tukaamua kulifanya hili shina tuliite jina lake. Hili shina la JPM lina wanachama wasiopungua 2520, 2516 ambao tayari tumeshawafanyia utaratibu kwa ajili ya kupewa kadi za Chama cha Mapinduzi. Wapo ambao wana kadi na wapo wengi ambao hawana kadi. Tunatarajia shina letu litakuja kufunguliwa na Mama Samia siku ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019, ambaye yeye ndio mlezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Sisi wamachinga tuko tayari kumpokea Mama Samia, tuko tayari kufanya kazi za chama, tuko tayari kutumika wakati wowote na muda wowote kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais katika utendaji wake wa kazi.
Tunamuunga mkono Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa sababu katika marais wote Tanzania, rais wa wanyonge, wa watu wa chini zaidi ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo mimi hakuna zaidi la kuzungumza kwamba tofauti na kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, awe na afya njema, aweze kupambana, tushirikiane naye katika ujenzi wa taifa letu na tuweze kumuunga mkono katika ulipaji wa kodi, sababu taifa lililoendelea ni taifa ambalo linafanya kazi lenye kufata haki na misingi na taratibu za nchi yetu.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuletea rais ambaye amekuwa kilio kutuokoa sisi wanawake. Yaani mimi sina mengi ya kuongea, ila nawaomba na wanawake wenzangu tuwe pamoja kushikamana kwa ajili ya kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Maana akina mama tunaweza tukiwezeshwa. Tunaomba atutembelee, aje kukagua kazi zetu na atupe hadi mitaji, kwa sababu tunalea watoto, tunasomesha. Tuna mambo mengi sisi kina mama. Atuangalie kwa jicho la tatu.
Kuhusu sisi wamachinga. Sisi wamachinga tulikuwa hatuna mtu yoyote ambaye anaweza akatutetea. Hakuna rais yoyote ambaye amepita katika nchi hii ambaye alikuwa na wajali wa machinga. Lakini Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli amejitolea kwa uwezo wake, uweledi wake na uelewa wake kwa kumthamini mtu wa hali ya chini kama sisi wamachinga, kwa sababu wamachinga tulikuwa kama vile mtoto yatima ambaye hana baba. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais sawa katukubali na katupa sisi vitambulisho, na tunasema kwamba kila mmachinga ambaye hajakata kitambulisho kile cha 20,000 ambacho alichotoa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli akakate mara moja, kwa sababu kwanza kabisa kile kitambulisho ni sawa sana kukaa tu bure, kwa sababu kile kitambulisho gharama yake tu ni 20,000, hiyo 20,000 ambayo tunayotoa ni gharama tu ya kitambulisho. Kwa hiyo ina maana kwamba yani kama vile kitambulisho umepewa tu bure na unafanya biashara tu bure. Kwa hiyo nawaomba wamachinga wote wajitahidi tumsapoti Mheshimiwa Rais kwa uwezo alionao alopewa na Mwenyezi Mungu. Basi naomba wamachinga wote tujaribu kujitahidi tumsapoti rais na Mwenyezi Mungu amweke ampe afya njema aendelee kutuongoza vizuri. Na kwa machinga yoyote ambaye hata mikoani waige mfano, wachukue mfano wa kutuiga sisi wamachinga ambao wa wilaya ya Ilala ambao Dar es Salaam, kwa sababu umoja tulionao sisi ni mkubwa na wajaribu kuiga yani umoja wetu, yani tuwe pamoja, yani kila mkoa, yani tutembeleane mkoa kwa mkoa, yani wamachinga wa Mwanza, Dar es Salaam, Mtwara, sijui Mbeya, wapi, tuwe tunafanya ziara za kutembeleana, kujuana, kuelekezana mipango ya kibiashara, kwa sababu sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo. Tujaribu kupeana hadi elimu ya biashara ndogo ndogo mpaka tufikie sisi uchumi wa viwanda. Na hii nembo ambayo tunayo sisi ambayo mgongoni ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo machinga, uchumi wa viwanda inawezekana. Kwa hiyo tujitahidi wa machinga wenzetu kwamba sisi tumsapoti rais, na huyu ndio rais wa wanyonge. Hakuna rais yoyote ambaye anaweza katokea duniani zaidi ya rais bora John Joseph Pombe Magufuli. Tujitahidi.